Ni katika mtaa wa Mlimani, kata ya Muriet, mkoani Arusha, ambapo limeibuka tukio la mtu mmoja kukutwa na wananchi akiwa na vichwa vinavyodhaniwa kuwa ni vya mbuzi, vyungu, miguu pamoja na vitu vingine vinavyodaiwa kuwa vya kishirikina. Baada ya wananchi ambao walikuwa na hasira kali kutaka kumpiga mtu huyo, baadaye alichukuliwa yeye pamoja na vitu ambavyo vilikutwa ndani yake na kwenda kuchomwa.
Kaka amerudi kama usiku, asubuhi nikakutana naye hapo, anasema wewe mke wako kumbe amerudi. Nikamwambia amerudije? Umejuaje? Anasema a amerudi, mimi najua. Nikamwambia umejuajuaje? Amesharudi. Amesharudi nimekuambia, na ataondoka tena. Nikamwambia basi nakuomba wewe nikutumie kama mke wangu. Akasema hapana, mimi sio mvuta bangi. Nikamwambia mimi najua kwamba mambo yako ni ya miaka mingi, unatusumbua hapa sana. Na sio wa leo, ni mzoefu wa miaka mingi huyu. Hey.
Kwa hiyo ni kitu true hiyo.
Ni kitu ya wazi huyu mama, mimi sishangai kwa huyu. Na hata nilivyosikia ameshikwa uchawi ni Maubedi nikajua yeye ndio maana nikaja.
Kufanya hata maendeleo yetu. Kwa sababu gani? Mchawi akamatwa.
Naitwa Catherine Mroso. Mimi ni jirani yake. Hata mimi pia nimeshangazwa na hiki kitendo kwa sababu nilikuwa nimelala nikasikia kelele. Kutoka nikaja nikakuta umati wa watu wakawa wanasema kuna vitu vimetolewa ndani. Ikabidi na mimi nisogee. Kusogea na mimi ndo nikaviona kabisa na macho yangu vimetolewa ndani na wananchi ndo tukaja hapa kuvileta. Hili ni tukio la kishirikina ambalo yani linatutesa kabisa mtaani kwetu na tunatakiwa tulikomeshe kabisa. Yani linatutesa watoto usiku hawalali, ukishika hela huioni, huwezi kufanya chochote kwenye ule mtaa kabisa. Yani tunateseka kabisa kwenye ule mtaa. Mimi sijajua ni kwa nini vimekutwa, lakini kwa mimi kama mimi kwa ufikiri wangu, kitu kama hicho hakiwezi kukutwa ndani kwako bila kuwa muhusika. Sasa kwa mimi sijaelewa hilo kwa sababu mtu mimi hawezi kukuta kitu kama hiki ndani kwangu.
Jina langu naitwa MAAJABU Saidi, ni balozi wa mtaa Mlimani, shina namba 41. Nilipigiwa simu na wananchi usiku wa saa 7 ya usiku, nikaambiwa kuna vitu vimeonekana mtaani kwa mwananchi wangu ambavyo ni kichwa cha mbuzi, miguu na viungo ambavyo vimefungwa vitu vya kishirikina. Tukaenda mpaka hadi eneo la tukio kwenye hiyo nyumba ya mwananchi ambaye anaitwa Pili Rajabu. Tukaenda kuhakikisha vitu hivyo tukavikuta, then tukatoa taarifa katika uongozi wa mtaa. Hapana, sina imani hiyo kwa sababu hivyo ni vitu vya nguvu za giza. Kwa hiyo mimi siwezi nikaviona, ila Mungu ndo anayejua.
Jina langu naitwa Yohana Gaspar, mwenyekiti wa mtaa wa Mlimani kata ya Murieti. Tulipigiwa simu kwamba kuna vitu vimekutwa kwa mwananchi, lakini baada ya hapo ndipo walipoanza kuonekana vichwa kama vichwa vya mbuzi na miguu ya mbuzi na vitu vinginevyo, na ni kweli kwamba tumefika pale tumeviona, lakini haya yote ni katika hali ambayo ya kumwomba Mwenyezi Mungu na kwa namna ambavyo tulivyopokea taarifa kutoka pia kwa muhusika mwenyewe. Mimi binafsi nimeona tu hapa kwamba kuna vichwa sio ni vya mbuzi, kuna miguu na vitu mbalimbali ambao kama unavyoviona katika eneo hili.
Jina langu naitwa Pili Rajabu. Tukakuta mlango umefungwa kwa ndani, hatujui aliofunga. Pale pale kuna vijukuu vyangu vidogo vikasema, bibi, fisi huyu hapa amepita hapa. Nikasema fisi ametoka wapi? Basi fisi huyo mimi sijamuona, lakini wao walimuona. Basi huyo mtumishi wakaondoka, nikabaki mimi pale na wajukuu, tukaenda dukani. Tulivyorudi dukani, haya maji sikuwa nimemwaga pembe zote za kitanda kule. Basi natandika, ndo naona hicho kitu kimoja hichi cha upande huo, na ule waya wa umeme. Mimi sijaitoa, vimekuja kukuta uvunguni baada ya kwenda kumuita baba Samiri, namwambia mwenjoo niangalizie hilo ni kitu gani liko hapo ndani hapo hapa nilivyokuwa nachomekeza neti. Ule baba akasema hebu ngoja kwanza nisogeze kitanda nipite vizuri. Kusogeza kitanda ndo anakutana na mavitu yote haya.
Sihusiki na hivi vitu, sivijui. Sina imani za shirikina. Kama hichi kimoja, kuna hichi hapa kimepatikana sijui kule chooni, kuna hivi vingine hapa vimekuja kupatikana kwenye upembe wa nyumba, upande wa nyumba kule.
Mi naitwa Rehema kwa jina lingine, kwa mtaani wanifahamu kwa jina la Mama Misheli. Huyu ni jirani yangu. Vitu vilivyoonekana ndo hivi, na yule mama alikuja kwangu kuniita, nikaenda tukavishuhudia hivi vitu, na baada ya hapo akaogopa kulala ndani kwake, nikaenda kulala naye nyumbani kwangu mpaka mida hii ambapo baba amekuja na kuvitoa hivyo vitu humo ndani.
Asante. Kwa majina naitwa Amos Mapigano, ni mtumishi wa Mungu katika kanisa la Uweza wa Bwana nchini Tanzania. Na yeye kweli akawa amekiri, amesema kweli hakika, mpaka hata majirani siongei nao, wakiniita mimi ni mchawi, na hata ninafanya biashara lakini biashara hainunuliwi na watu, kama vile nimetengwa ya kwamba mimi ni mchawi. Baada ya kuendelea na vita, ndio wakati fulani ndio kukutana na vitu hivi sasa ndani, juu ya dari na chini ya uvungu. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi ya kwamba Mungu amejidhihirisha katika hivi.
Ilo likichwa la supu hilo sio la ndani. Alafu naambiwa kina mamiaka ya kuzidi. Sasa utakiacha kwa akili gani? Sasa kichwa lina mafuta hivyo aise, alafu sasa ni kipya kabisa.